Daktari ndiwe tumaini, iweje hauna utu, waondoka pasi samahani, twaangamia kwa ubutu, askari tisti mlangoni, kuzuia asipite mtu, mwanangu tanifia mkononi, vaa vyangu viatu, hisi machungu ya moyoni, maumivu yako si kitu. Mtaka unda haneni, vipi na mabango mjini, ngoja ngoja hukata maini, waniacha bila tumaini, wangapi wajifia hospitalini, wakosapo dawa jamani, magatuzi kugeuka utani, haki kupoteza thamani, ndwele hukuzitia maanani, hata huduma maabarani. Mikutano mingi faragani, zimekuwa mbio sakafuni, magavana maofisini, suluhu haipatikani, msiwe wavumao baharini, papa wapo milioni, mchana usiku kesheni, nipatayo hayapatikani, wengine wakubwa pia wastani, vyeo vyenu havifanani, mazahanati huko mashinani, majanga hayafanani, wapo wanaojifia kifafani, wengine ukimwi asilani, wamekonda hawatoki vyumbani, si lishe si amani, maneno yenu si maanani, utu zaidi ya 50, wakosa la kutia kibindoni, waishia kaburini. Serikali kitaifa pia mashinani, majanga hayafanani, matendo matupu bila imani, twaishia maabadini, ndiko kuliko afueni, twasema naye maanani. Maisha magumu mashambani, kaskazini pia kusini, matibabu wagomoke mgomoni, maisha yapate afueni. Maswali, shairi hili ni la bahari gani? Bahari tunaweza kuona kwamba mwanzo ni tarbia, kwa maana lina mishororo minne kwa kila beti. Nawe kwa maana lina vipande viwili kwa kila mshororo. Unaona? Na vipande viwili. Pia ni ukaraguni. Kwa nini? Tunaona kwamba vina vya ndani ambavyo ni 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 vimetiririka. Lakini vya nje tunaona kuna tu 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 ni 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 havitiririki. Hivyo linamalizia kuwa ni shairi aina ya ukaraguni. Pia kwa sababu lina bahari nyingi tunaweza kuliita sarakani. Je, ukitumia kigezo cha mpangilio wa mizani, shairi hili litakuwa katika bahari ipi? Swali lingine, taja masaibu ya wagonjwa katika shairi hili. Mwanzo kuna askari ambaye amesimama tististi ili kuwazuia wasipite. Kuna watu kufia jangani kwa kukosa dawa, hawana tumaini. Kitu kingine, kuna haki kupoteza thamani. Pia kuna hapa mazahanati huko mashinani, majanga yafanani. Kuna wanaojifia kifafani na wengine ukimwi asilani, wamekonda hawatoki vyumbani, si lishe si amani. Hivyo tunaona kwamba kuna wanaojifia. Jambo lingine, wakosa la kutia kibindoni na wanaishia kaburini. Ndio maisha ya wagonjwa. Alafu fafanua maudhui yafuatayo kulingana na shairi hili. Mapuuza. Unaona pale ambapo daktari ambaye anafaa awe anapea na watu matumaini, amefika leo hii amewaacha bila matumaini anapoenda kugoma. Pia kuna maudhui ya uongozi mbaya. Kwa nini? Unapata kwamba tunaambiwa katika ubeti wa pili huu kwamba kuna magatuzi yamegeuka na kuwa utani, haki zimeweza kupotezwa, huduma hata maabarani hazitiwi maanani. Hiyo pia inaonyesha kwamba kuna mapuuza. Pia kuna mikutano mingi faragani ambayo imekuwa ni Mbio za sakafuni kwa sababu wanajadiliana lakini hawafikii suluhu. Jambo lingine, taja nafsi neni katika shairi hili. Inaweza kuwa ni mzazi aliye na mgonjwa. Kwa mfano anaposema, ondoka pasi samahani, tuangamia kwa ubutu, mwanangu utanifia mikononi, vaa vyangu viatu. Huyu ni mzazi aliye na mtoto na pia ni mwananchi ambaye ameghadhabishwa. Swali lingine, onyesha azimio la nafsi neni katika ubeti wa mwisho. Serikali kitaifa pia mashinani, majanga ya fanani, matendo matupu bila imani, twaishia maabadini. Ndiko kuliko afueni, twasema naye maanani, maisha magumu mashambani, kaskazini pia kusini, matibabu wagomoke mgomoni, maisha yapate afueni. Tunaulizwa tuonyeshe azimio la nafsi nini. Anaazimia, yani anatarajia kwamba wale madaktari waweze kutoka mgomoni, yani wagomoke. Haya, swali lingine, onyesha aina mbili za semi katika shairi hili. Aina mbili za semi. Si lishe si amani, maneno yenu si maanani. Yaani mbinu gani? Tabaini. Angalia semi, tunajua ni aina ni kipera cha fasihi simulizi ambacho huhusisha sentensi fupi fupi zenye kimaana. Kwa mfano, kutia kibindoni, kuna pata afueni. Kupata afueni ni kule kupona. Vaa vyangu viatu. Inakuwa ni semi. Toni ya shairi hili, hizi ni hisia zinazotokana na hata ule matumizi ya maneno. Tunaona kwamba toni husaidia hadhira kujua maudhui gani yanaendelezwa. Mfano hapa tunaona kwamba ni toni ya huzuni na majonzi, kwa maana anauliza daktari, ndiyo tumaini, mwanangu utanifia mikononi, vaa vyangu viatu. Yani anahuzunika sana.